Na kwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza pia kuzungumzia kuhusiana na swala zima la Diamond Platnumz bwana kuwa amepata mchumba wake na familia inamsisitiza aweze kufanya maamuzi ya kuoa. Familia inamsisitiza aweze kufanya maamuzi ya kuoa. Juma Lokole bwana kupitia akaunti yake ya Instagram kwanza alianza kwa kuposti kwanza picha hapa ya Diamond na mama yake. Picha ya Diamond na mama yake, alafu nakuja na kuandika ule ujumbe ambao mama Dangote aliweza kuandika kwamba nashindwa kuelezea furaha yangu mwanangu Nasibu Diamond Platnumz, hapa sasa umepata mwenza, utulie baba yangu uweze kuoa. Juma Lokole akaja akasema mtaniua mimi jamani, alafu akaweka emoji za kucheka. Anasema nakuja mpaka nakuja tena, nakuja mpaka nakuja tena, msicheze mbali na mimi, wambea mkuje, tuna kikao chetu muda si punde. Unaona, vile vile Juma Lokole pia kukomea hapo, akaja akamposti Diamond Platnumz katika muonekano fulani vya amazing safi, alafu nakuja na kusema kwamba nimejitia ushenga nisiokuwa nao, akaweka emoji za kucheka. Akaja akasema itakuwaje sasa yule na mashauzi yake, alafu akaweka emoji za kuziba macho. Manake itakuwaje sasa kwa yule na mashauzi yake yale? Manake ni nani huyo? ZUCHU au ni nani? Kwa sababu Juma Lokole anasema Diamond kapata mwanamke wake wa maisha. Je, yule na mashauzi yake itakuwaje? Jamani, kuna fumbo hapo. Ndio maana naambia kwamba tukae mkao wa kula, inawezekana ikawa si ZUCHU, kwa sababu Juma Lokole anasema itakuwaje kwa yule na mashauzi yake. Anasema mimi ndo najua kwamba mimi ndo najua Nasibu akimpenda mtu, hii ya sasa ndo mpaka ndoa. Nani anabisha? Anasema kesho nina presi, wambea kujeni Insta story faster. Huyu hapa akaja akasema kwamba kama sio ZUCHU mimi nitaumia kwa kweli, maana naipenda sana ile kapo. Kaja akasema walai, kwa sababu kwamba sio peke yako, sasa ni mimi sana, kwa sababu kwamba mimi huko pressure juu juu, kama sio ZUCHU aisee. Akaja akasema kwamba mimi jamani ndo hatari. Sasa kwamba Hamo will make you guys go crazy. Sasa kwamba tumeshamzoea, kazi ni kuchezea watoto wa watu na kuwazalisha alafu anawatelekeza. Anasema kwamba nipo mwezi mtukufu, akioa huyo najiua. Eti nipo kwenye mwezi mtukufu lakini akioa Diamond Platnumz najiua. Kwa sababu kwamba natunza hii comment yako. Sitotaka kukosa ubwabwa wa msiba wako. Kwa sababu kwamba ungekuwa wewe ndo hao miongoni mwa waliozalishwa. Akaandika matusi kwa sababu kwamba chini ujinga bwana. Kuapa viapo vikubwa alafu unasema eti umefunga, alafu unaapa vitu vya kijinga kama hivyo. Mheshimiwa vipi? Sasa akioa je, unaweza kujiua kweli au unaropokwa tu? Huyo akaja akasema kwamba jamani, mnatuchanganya sana Juma, mi leo sipiki daku kwa ajili yako. Sasa kwamba yani mnapenda kukuza mambo, mmeona amepoa asiwe mnatafuta cha kuongelewa. Sasa kwamba sasa ndo nini kuleta habari nusu nusu, anayeolewa ni nani, ZUCHU au Aaliyah? Huyo akaja akasema kwamba Diamond kapata na chombo mwaka huu, aisee mtagi, akatishia hivyo. Akaja akasema kwamba huyu naye kwenye mapenzi kiboko, yuko romantic sana, ila sasa kwa nini haoi? Hapo tu ndo anaponichoshaga mimi. Simba amuoe ZUCHU aisee, Simba akimwoa ZUCHU huyo mwanamke anakufaa sana. Okay. Kwa sasa kwamba sasa ole wenu asiwe ZUCHU, mtachambwa na Bi Khadija mpaka mtakoma. Kwamba ole wao asiwe ZUCHU, watachambwa na Khadija Kopa mpaka watakoma. Kwa sasa kwamba msituchoshe bwana, wapenda kiki nyie, nani asiyewajua? Hizo kiki ni zenu. Sisi hazitupi shida. Kwa sasa kwamba somu na umbea da zitatushinda kwa kweli. Kwa sababu kwamba mpaka kichwa kinaniuma.
Huyu hapa akaja akasema kwamba ngoja ni comment mapema kabla ya wauza. Anasema kwamba kiki imebuma domo akioa labda anasema kwamba uhuru umewazidi sana I say. Anasema kwamba hapa Insta hii yote ni kwa sababu tu app ya Mange Kimambi hamna. Eti uhuru umewazidi Insta kwa sababu app ya Mange Kimambi haipo, lakini kama app ingekuwepo basi uhuru ambao upo kwa sasa hivi wanaofanya watu basi wasingekuwa nao. Sasa kwamba we naye tuambie ni nani anaolewa, maana ZUCHU tunajua Mama Dangote hamtaki. Sasa kwamba kaka huko wewe mwingine anasemaje? Sasa kwamba atakuwa Tanasha ni kwa sababu kwamba za kiki zenu tumezichoka. Mwingine akaja akasema kwamba du, anasemaje huyo? Kama sio ZUCHU yani nitaumwa sana malaria. Naipenda sana ile kapo. Juma type za ndani leo maana nakosa usingizi, pressure inanipanda. Kwa sababu kwamba Diamond is heading to marriage. Anasema kwamba kikweli hiyo nimeweza kutabiri ni sure 100%. Hapo mwingine akaja akasema kwamba yani hawa chochote wanachokifanya watu wanajua ni kiki, wala hawashtui. Anasema kwamba wanapita kushoto, kwa nini hakuna kiki nyingine zaidi ya kuoa? Anasema kwamba watu tushawashtukia. Anasema kwamba hii familia hata mwezi Ramadhani iko busy na kukimbizana na kiki, punguzeni jamani. Anasema kwamba fungeni na malize mwezi mtukufu salama, makiki hayana hata faida ise. Mama Uncle Shamte, kaka mtu. Haya sasa, mshenga Juma Lokole, wote mnafukuzana na kiki jamani, kweli acheni hizo. Kwa sababu kwamba yani mwezi mtukufu pia hamjali kabisa, ili mradi tu mmesema urongo, haifai mwajilani mwenyewe. Mwajilani wenyewe, okay. Wamesema kwamba kama wewe ni mshenga basi hapana ndoa hapo, tumepigwa na kitu kizito kichwani. Mange yuko wapi jamani, aje atoe huku full story, maana watu wanatutesa huku kwa story nusu nusu na kutustua mioyo yetu. Mange Kimambi rudi mama. Wanamwomba Mange Kimambi aweze kurudi awaje atoe story kamili, au sio? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kwa taarifa nyingi zaidi.